Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu. Naitwa Martha Mwaipaja. Kuna kitu kidogo nimetaka tukumbushane kidogo au tuambizane kidogo. Kuna mahali kila mtu anatamani afike na kuna nafasi kila mtu anatamani. Unajua maandiko yaliposema tutakuwa vichwa si mikia, kwa hiyo inamaanisha kwamba inatakiwa tuwe juu. Inamaanisha kwamba ndani yetu kujae uweza, ndani yetu kujawe nguvu. Sasa nataka kuongea kitu fulani kwamba unapotaka utambulike mahali au unapotaka, nitumie lugha gani? Unapotaka ueleweke au unapotaka umtambulishe Mungu uliye naye, kitu cha kwanza pambana sana kukitambulisha kitu chako. Kazana sana kutambulisha kile kitu uko nacho, kwa sababu kuna wewe ambaye Mungu alikuleta na una kitu cha kwako. Kulikuwa na kiwete akiombaomba tu. Huyo kiwete watu wengi walimpa vile waliweza kumpatia. Lakini ilifika wakati wakina Petro walitaka kuheshimisha Mungu waliye naye. Walitaka Mungu wao ajulikane. Na walipotaka Mungu wao ajulikane, wakatumia hiyo neema Mungu aliwapa kuitambulisha kupitia kiwete, kumheshimisha Mungu kupitia kiwete, watu wajue kuna Mungu zaidi ya vile watu huwa tunafikiria kupitia yule kiwete. Kwa nini natumia maneno haya? Ni kwamba hata ukitaka kazini kwako cheo chako kipande, kibali kiongezeke, kwenye biashara yako watu wakutafute, kila kitu kikufuate, jitahidi kukitambulisha kitu chako. Huduma yako ile Mungu amekupa, itambulishe huduma yako. Na usiitambulishe kwa kusema mimi ni mtumishi, mimi ni fulani. Fanya kazi ambayo itakutambulisha na itamuinua Mungu zaidi. Kwa nini naongea maneno haya? Kwamba ni kwa sababu watu wengi au wengine wanatumia muda mwingi sana kukashifu zile neema za watu wengine au kumzungumzia mtu vibaya. Ukiona una tabia hiyo, ujue kabisa adui anataka usifike kule Mungu amekukusudia. Hizo si tabia za kimungu. Ndio maana kuna wakati Yesu mwenyewe alikuwa akifundisha hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Kwa nini alikuwa anatutengenezea mazingira hayo? Ili tuelewe kabisa chochote tunakifanya, huduma yoyote unakifanya, tunaifanya chini ya neema ya Mungu mwenyewe. Usitumie muda mwingi kukashifu kwamba yule mhubiri hamna kitu, yule mwimbaji hamna kitu. Huo muda unatumia kukashifu mwingine, badilisha leo, tumia sana kutambulisha ile neema Mungu aliyokupatia. Unapotaka wewe ufanye uonekane mfanyakazi bora, uonekane bora kazini kwako, uonekane uko sawa, usitumie muda mwingi kumharibia mwingine. Tumia muda mwingi kufanya kazi yako kwa uaminifu, alafu uone Mungu vile atakutendea. Nataka nikwambie kweli kabisa, kila mtu anavuna kile apandacho. Ukipanda magugu kwa mwenzio, utayavuna magugu. Na kadri unamwongelea vibaya mwenzio, elewa kabisa ndivyo unajimaliza wewe mwenyewe. Ninaongea haya kwa sababu ninaishi nikiona na najua watu tunaishi, wengine wametendewa, mwingine anatenda hivyo, na kueleza kabisa. Ukitaka uwe special, pambana sana kitu cha kwako, kile Mungu alikupa, hicho ndicho ukitambulishe. Usipambane, usionee mtu wivu, usimseme mtu vibaya, mwakilishe vizuri. Vile unamwakilisha mwingine, ndivyo na wewe utawakilishwa baadaye. Vile unamtambulisha mwingine, ndivyo na wewe utatambulishwa baadaye. Usijikubali kupita kawaida ukaona wengine hawana neema. Kila mtu ana neema ya kwake. Nataka nikwambie kwa kitu fulani kwamba kila mtu unamuona amesimama au anaendelea, kuna watu nyuma yake wamemuelewa. Kwa hiyo usitake wewe peke yako upige mawe mahali eti kwamba huyu Hafai. Jitahidi sana, jitahidi sana, alafu uone Mungu kama hatatubariki, tuone Mungu kama hatatuinua. Tunahitaji neema zaidi. Neema zaidi haiji kwa kutaka mwingine asifike mbali. Kazini kwako jitahidi, fanya kazi kwa bidii, kuwa mtoto au kuwa mtu mwaminifu. Hata nyumbani pia, katika malezi yetu, mtoto asiyeeleweka kibali huwa kinapungua kwa wazazi. Kwa hiyo jitahidi sana kumuonesha Mungu kwamba Mungu, vile ile special ulinipa mimi, ile neema ulionipa mimi, ninaitambulisha duniani. Wakina Petro walipomuinua yule kiwete, wakamwambia hatuna pesa wala dhahabu, hatuna chochote tutakupa, ila tulicho nacho tutakupa. Ina maana kutokea saa hiyo watu wengi wakabadilisha mfumo wa akili yao, wakajua Mungu wa kina Petro anaweza kuliko chochote. Nataka nikutie moyo kwamba hapo ulipo tena endelea kutamani kufika mbali zaidi, lakini usitamani au usisimame madhabahuni ukaanza kumsema mwingine vibaya, ukaanza kumkashifu mtumishi yoyote. Hiyo sio kazi yako. Wewe tambulisha kile kitu Mungu amekupa na utaona neema ya Mungu, Mungu akikupigania, Mungu akikushindia, Mungu akikuvusha katika yote, kwa sababu kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wote sisi Mungu alituweka kwa ajili yake, ndio maana kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Sasa wewe ili cha kwako kiendelee zaidi, mtambulishe Mungu. Mungu anataka watu wanaomtambulisha. Ndio maana Daudi akasema kabisa kwamba Goliati nitamuweza. Kwa sababu gani? Alitaka amtambulishe Mungu zaidi ya vile watu wamemsoma, zaidi ya vile watu wameambizana. Na kweli Mungu wa Daudi akaonekana. Leo hii tunauona ushindi wa Daudi, tunamsoma Daudi aliyeshinda. Kwa hiyo ukitaka uwe special, ukitaka uwe mwingine, kuwa wewe, simamia nafasi yako wewe, mtambulishe Mungu wako wewe. Hakika ninakwambia Mungu hatakuacha. Kama ni mtumishi, Mungu atakusogeza mbali kwa sababu umeheshimu kila neema iko ndani ya mtu. Nimesikia tu niongee haya, nimesikia tu nikutie moyo. Huyu Mungu tunayemtumikia ni wa watu wote. Mungu aangalie mrefu, mfupi, mwembamba, mnene. Kila mtu kuna kitu chake amempa. Lakini tatizo huwa tunataka kuharibu kwa mwingine ili wewe uonekane bora. Hauwezi kuonekana bora. Tumia muda wako mwingi kukitambulisha cha kwako, kukisukuma cha kwako. Kuna watakao kuelewa na utukufu wa Mungu utaonekana zaidi. Mungu awabariki, ninawaombea mambo mazuri, na kwa pamoja tutamwona Mungu yule mwenye upendo, Mungu wa amani, Mungu wa mshikamano. Barikiwe sana. Amen.